Tukirejea humu jijini, makamishna wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini Kenya hatimaye wamesema wako tayari kujiuzulu. Makamishna hao 9 wakiongozwa na mwenyekiti Issack Hassan waliafikia uamuzi huo mbele ya kamati ya pamoja kati ya bunge la taifa na seneti iliyobuniwa kupokea shutuma dhidi yao na pia mapendekezo ya jinsi ya kuimarisha shughuli za uchaguzi humu nchini. Jeff Kirui alikuwa kwenye vikao hivyo na sasa anaarifu.
That the commission will not be a stumbling block or stand in the way of the settlement.
Hayawi hayawi hatimaye huwa. Baada ya mvutano uliochukua sura tofauti, maandamano na cheche za maneno miongoni mwa wanasiasa wakitaka makamishna wa tume ya uchaguzi kuondoka afisini. Makamishna hao wakiongozwa na mwenyekiti Issack Hassan wamesema wako radhi kutii amri.
The country is bigger than all of us. We are also Kenyans. We want to work and live here. We don't have a spare country to go to. And if there's a political settlement is reached, which requires what you have read from the stakeholders, I have said before and I think I can confirm again that the commission will not be a stumbling block or stand in the way of the settlement.
Lakini Issack Hassan ametoa sharti moja, akitaka wafanyakazi wa tume hiyo wasiondolewe.
We have got a very dedicated, experienced staff who have done elections in this country, and I think they should be given the space now to work and do the job that they have been trained and they are good at.
Uamuzi huo ulienda kinyume na hulka ya maafisa wengi wa serikali ambao hukatalia afisini huku wakijitetea vikali.
They will indicate their concurrence by nodding their head. The vice chair.
Aidha, kauli za makamishna hao imepunguza mzigo uliolimbikizwa wanachama wa kamati ya pamoja ya wabunge chini ya Kiraitu Murungi na James Orengo.
We have served the country with great honor, and we appreciate the leadership this committee has shown in the process.
Allow me to thank you most sincerely for sacrificing for this country so that we can have a peaceful, free and fair elections in August 2017.
They have spoken as great patriots, and I think many Kenyans in future will remember this day.
Wanakamati hao sasa wataelekea mkutano nje ya jiji kwa wiki moja kuyaweka mawazo yao pamoja na kutayarisha ripoti itakayowasilishwa bungeni. Uamuzi wa makamishna hao kusalimu amri na kujiondoa wenyewe unaelekeza mpira upande wa kamati ya Orengo na Kiraitu kujadili mwafaka wa jinsi ya kuwalipa marupurupu yao na kuhakikisha kwamba makamishna wapya wanaingia afisini kabla ya uchaguzi mkuu ujao. Jeff Kirui, KTN Leo.